Anajiita Mungu, yeye ndo mmiliki wa wanawake wote. Wanamuita kingi wa milio, kingi wa kontusi, kingi wa Melemele Kingdom. Ni bonge moja la movie. Wale wanaopenda kuuliza jina la movie, jina la movie lipo ndani ya story. Wachaga wanasema kunywa kwanza mtori, nyama utazikuta chini. Hii weka mbali na watoto. Kontusi ni neno ambalo utalisikia sana humu. Hii ni ile kitu inammezaga mwenzie. Wakubwa, sijui mmenielewa hapo. Mwanzo wa filamu tunakutana na jamaa mmoja ambaye alikuwa akilalamikia ufalme wa falme ya Melemele. Inasemekana katika falme hii, mfalme ni mtu ambaye anapenda sana kontusi. Tena anapofanya jambo lake anataka kusikia shangwe. Hachezi mechi isiyokuwa na washangiliaji. Jamaa anasema katika falme hii kila kijana anayetaka kuoa lazima aende na mwanamke wake kwa mfalme. Mwanamke akimridhisha mfalme ndipo anatoa ruhusa ya ndoa. Kwa uchungu jamaa alilalamika sana, lakini mpenzi wake anasema basi inatosha, usilalamike sana, hata mimi inaniumiza sana, lakini ninachoshangaa ni kwamba kwa nini hakuna mtu anapambana kupinga utamaduni huu wa kijinga ambao mfalme kajiwekea, kwa sababu yule pia ni mwanadamu. Jamaa anasema unasemaje wewe? King sio mwanadamu, yeye ni Mungu, ni zaidi ya mwanamume, akizungumza hadi milima hupasuka. Mfalme alipewa sifa zote, lakini ile kauli aliyosema huyu mrembo kuwa mfalme pia ni mwanadamu, mfalme aliisikia. Huyu mfalme ni mchawi wa wachawi wote. Alitokea na kumpiga na kitu kizito mrembo. Mtaani anaonekana kijana mmoja ambaye alikuwa na mpenzi wake kuelekea kwa mfalme kumtambulisha mchumba wake. Walipofika getini, mlinzi wa mfalme anamuuliza binti, umenyoa? Umenyoa vizuri? Binti alitikisa kichwa kwa kuashiria ndo amenyoa. Mlinzi anasema na natumaini umeosha vizuri na hauna maambukizi ya magonjwa yoyote. Binti yote anaitikia ndiyo. Anawaruhusu kuingia ndani kuonana na mfalme. Walipomuona mfalme, mwanaume anaomba ruhusa kwa mfalme aweze kumuoa Otondo. Mfalme anainuka na kuanza kuthaminisha mrembo kama anafaa kuolewa. Chinedu akiwa na furaha zote anaamini mfalme atamkubali tu demu wake. Mfalme anakagua kila kitu, akapitisha mkono kwenye kontusi, kisha akanusa. Hakuna kitu mfalme hapendi kama harufu mbaya ya kontusi. Otondo alipigwa kofi zito. Mfalme anasema anathubutu vipi kuja kwa mfalme unanuka kontusi? Chinedu anajaribu kumtetea mpenzi wake, lakini mfalme anasema kelele, anamuita mlinzi wake mkuu Jabari. Jabari anaingia na kuamuru wapenzi hao kuuawa na miili yao kutundikwa mbele ya geti la nyumba ya mfalme. Upande mwingine kuna mzee analalamika juu ya mauaji aliyoyafanya mfalme. Anasema nini wamefanya wawili hao? Analazimisha kontusi zote ziwe safi, kwani ni zake hizo kontusi. Eti kontusi inanuka. Anamiliki wanawake kibao na bado anataka wanawake wa wengine. Nasema nitakuonesha mfalme, najua unanisikia mfalme. Nasema nitakuonesha. Baada ya jamaa kuuliwa mpenzi wake, sasa amekuwa mwijaku wa mfalme. Nyumbani kwa mfalme akiwa na wake zake wawili na michepuko miwili. Pia ana walinzi wa kuaminika, hawa wamekula kiapo cha moto na damu. Mwijaku anapiga dili lake la uchawa kumsifia mfalme. Anasema mfalme wa Melemele Kingdom, mfalme wa Kontusi, yeye ndo anajua milio ya kontusi zote. Mwijaku alijua kumsifia mfalme. Hakika mfalme alifurahi na kumruhusu Mwijaku aondoke. Mfalme anakula mkeka mmoja na wake zake wote. Mmoja ya waliokaa katika meza hii alikuwa ni mama mzazi wa mfalme, lakini alionekana hana raha, hivyo amekosa hamu ya kula chakula. Mfalme anamuuliza mama yake, mbona hauli chakula? Mama anasema nile kwa raha gani nilionayo? Wanakijiji wanaishi kwa hofu tangu wapendwa wao walipouawa, una shida gani wewe? Mfalme aliposikia maneno yale, alijikuta kukasirika zaidi. Alichukua kisu na kumchoma moja ya michepuko yake. Alafu anamwambia mama yake kula. Mama akaona huyu ni kichaa, akaona asibishe, akaanza kula, japo sidhani kama hata alisikia ladha ya chakula. Wake na michepuko wote wa mfalme walipata hofu sana. Anasema mimi ndo mfalme, hakuna mtu anaweza kuongea na mimi kwa jeuri. Hata wewe mama. Mfalme ni katiri kinoma. Mzee Abene amekutana na wazee wa kijiji, anauliza jamani, tutaendelea na maisha haya hadi lini? Mzee mmoja anauliza, Abene, unazungumzia nini wewe? Abene anasema msijifanye hamjui wala hamuoni hiki kinachoendelea katika falme hii. Lazima tuingilie kati hizi sheria za kishetani alizojiwekea mfalme. Haiwezekani mabinti wote wa kijijini wakitaka kuolewa lazima wapitie kwa mfalme akawafunue na kuchezea kontusi zao. Na bado mabinti wana furaha katika nyuso zao. Wazee wote wanakubali kwamba hii siyo haki, lakini yeye ndo mfalme, Hata akiweka sheria yoyote, sisi ni kuifuata tu. Abene anasema hapana, sheria zipo ili zifuatwe na kila mmoja. Hata mfalme pia anatakiwa kufuata sheria. Wazee wenzake wakaanza kumnyamazisha Abene asiendelee kuzungumza. Wanamwambia King yupo mahali popote, huu ni utaratibu ambao umewekwa na mfalme. Abene anacheka na kusema, nikiangalia machoni mwenu naona uoga umetawala mioyo yenu. Tutaendelea na maisha haya mpaka lini? Mwanangu anakaribia kuoa hivi karibuni, kwamba na yeye ampeleke mke wake mtarajiwa akamwanzishie njia kwa kile anakiita ni utamaduni. Nasema nitamuonesha kama jiwe linaweza kuangusha mlima. Mzee mmoja anasema mfalme sio binadamu. Abene nyamaza. Mfalme anaona na kusikia kila kitu. Abene anasema hakuna chochote anasikia. Ghafla angani wanaona jambo la ajabu. Hii iliashiria mfalme alisikia. Abene alitaka kuzungumza jambo, lakini wenzake walimzuia. Walipoona analazimisha kuachiwa ili azungumze, wazee walimwachia na wenyewe kukimbia. Kile kiumbe cha ajabu angani kilitoweka na Abene akasema siogopi chochote. Upande mwingine mfalme yupo na mlinzi wake wa kuaminika Mr. Jabari, wanapiga stori. Mfalme anasema, Jabari, nafikiri unatakiwa kuendelea kukusanya mademu wengine wengi. Mara mama yake mfalme anakuja na wanakatisha mazungumzo. Baada ya salamu, mama anajaribu kuuliza, mwanangu, imekuwaje umekuwa katili kiasi hicho? Umewaua wale wapenzi wawili na kuitundika kwenye geti la jumba la kifalme, eti kisa kontusi inatoa harufu. Mfalme anasema, na hiyo haikutosha, nachukia sana kontusi inayonuka. Kwa nini mtu aje kwangu ananuka kontusi? Eti Jabari, sikukwambia. Jabari pia anaongezea, ni kweli mfalme hapendi kontusi ya kunuka, na haswa kama hatoi sauti. Mama anauliza sauti gani? Wanasema. Mama anakuwa mkali kwani mwanaye anamkosea adabu kwa kumwambia upuuzi kama huu. Mfalme anasema, mimi ni Mungu wako, sipendi mtu kuanza kunishauri kuhusu maisha yangu. Wewe upo hapa kwa sababu wewe ulitumika kama daraja la mimi kuwepo hapa duniani, lakini naona sasa shingo yako imechoka kubeba kichwa chako, ipo siku nitakiangusha chini hicho kichwa. Kisha mfalme anamwamuru Jabari ampeleke mama yake aende ndani akapumzike. Usiku ulipofika, michepuko ya mfalme inamburudisha mfalme kwa kukata mauno. Kwa bahati mbaya akajamba, akaona sasa michepuko imeanza kumpanda kichwani, akiwa anashangaa na kuuliza nini kimetokea. Mchepuko akaachia kingine. Mfalme akaona bora awaruhusu waondoke. Moyoni akajisemea, bahati yenu huko nyuma ni kama pikapu imepigwa jeki. Akiwa amekaa ametulia, wanatokea misukule wake na kumpa taarifa ya ugeni kesho yake, ambao ugeni huo haukuwa na nia njema kwake. Kisha wakaondoka. Asubuhi kulipokucha, wake wa mfalme wanagombana na michepuko ya mfalme. Wake wa mfalme wanasema, yani nyie jana mmejamba kwa mfalme na bado mpo hai. Wanasema labda kwa sababu sisi inye ipo. Wake wa mfalme wakaona wivu, wakawakamata michepuko na kuanza kuzichapa. Kwa bahati nzuri Jabari alikuwa karibu, akawaamuru waache kupigana na kila mmoja aende chumbani kwake. Mfalme akiwa ametulia, mama yake anakuja na kusema, nimesikia unaumwa. Mfalme anasema nipo sawa, lakini mama yake anasema hapana, nahisi haupo sawa. Anamwambia Jaguar aende akamuite dokta. Mfalme anasema lakini mwambie aje mke wa dokta, asije yeye mwenyewe. Mama anasema sawa, wote ni madokta wazuri tu. Mke wa dokta alimpa mfalme dawa, kisha akamwambia ukinywa utajisikia vizuri, lakini ili kutibu kabisa ugonjwa wako kuna vitu ambavyo vitahitajika. Mfalme anamwambia Jaguar, andaa kila kitu kinachohitajika, weka chumbani kwangu ili dokta aniandalie dawa. Kisha wanatoka kwa ajili ya kuandaa dawa. Baadaye mama anamvuta Jabari, anauliza mbona walinzi hawajamleta dokta hadi sasa? Jabari anasema lakini unamjua mwanao. Jabari anasema mfalme anakiwasha na mke wa dokta uko chumbani. Mama alisikitika sana, mara mke wa dokta anatoka. Mama anamuita, anamuuliza wewe si nilikuita uje kumtibu mwanangu? Mke wa dokta anasema ndiyo, lakini imekuwa kinyume, mfalme amenitibu mimi. Nimechoka, naomba nikapumzike. Mama akiwa amechanganyikiwa. Mara mrembo mwingine anakuja, anamuuliza mama, vipi, nimekutafuta kila mahali, upo sawa? Mama alimwangalia, mara akamwona mfalme ametoka ndani. Mama akaona amfiche na kumwondoa mrembo yule, maana mfalme angemuona tu angeisha. Muda wa kikao ukafika, mfalme kapangilia mwenyewe, mbele kaweka michepuko wake, pembeni mke na mlinzi. Anauliza, nani ameitisha kikao cha leo? Mzee Abene anasema ni mimi. Kabla hajasema lolote, akaandaa kombora lake na kumtupia mfalme. Mfalme alipotea kama upepo. Abene akajua ameshinda vita. Ghafla mfalme anatokea nyuma ya mzee Abene na kukata kichwa chake.
Kisha mfalme anauliza kama kuna mwingine. Usiku mfalme anamuita mtoto wa mzee aliyemkata kichwa mchana. Anamwambia leo tutakula pamoja. Analetewa chakula na kuamuliwa afunue. Alipofunua alishituka kuona kwenye ile bakuli ilikuwa ni kichwa cha baba yake. Alishituka sana. Kisha mfalme anamwamuru jamaa aimbe nyimbo za kumsifia mfalme. Jamaa anaimba japo kwa machungu sana. Aliporidhika mfalme alimwamuru jamaa achukue kichwa cha baba yake na kwenda kukiweka mbele kabisa kwenye jumba hili la kifalme. Lakini yote hayo mama yake mfalme alikuwa akishuhudia. Mama yake mfalme usiku mmoja aliwaza sana, akifikiria kifo cha mume wake na kuhisi huenda kilisababishwa na mtoto wake. Siku moja mama yake mfalme alikaa na ndugu yake akaanza kuzungumzia uovu wa mfalme. Mama yake mfalme alimwomba ndugu yake huyu aweze japo kuongea na mfalme. Ndugu yake anasema hapana, mwanao ni katili sana, ni bora uzungumze naye wewe. Anaongeza kwa kusema mimi naishi hadi sasa kwa sababu naishi kama mtazamaji na sio mzungumzaji. Siku iliyofuata wazee wa kijiji wamekaa, wanazungumzia kifo cha mzee Abena. Wanasema ni jambo la kushangaza sana, mtu shupavu kama mzee Abena amekufa kama kuku. Kila mtu mtaani anaongelea jambo hilo. Mama wa mfalme akiwa na Obiena wanapanga shanga. Mfalme anatoka na kumuuliza mama yake, mbona kama unanikwepa? Mama anasema hapana, unajua nipo kwenye maandalizi ya sherehe za mwandamo wa mwezi za kila mwaka kwa ajili ya kuabudu miungu yetu na kuwaenzi waliokufa. Mfalme anasema kwa hiyo wewe unaniona mimi kama vile sio Mungu wako, ndio maana unaanza kuwaenzi waliokufa. Mfalme akampa onyo kali mama na kusema sitamani uje ufie katika mikono yangu mama. Baada ya kusema hayo, anauliza na huyo ni nani? Mama yake alishindwa kujibu, ila alianza kumficha Obiena. Jabari mlinzi wa kuaminika alimng'ata sikio mfalme. Mfalme alisikia sauti ya misukule yake ikimwambia jambo. Baada ya kuambiwa, alimwamuru Jabari aende kumuita dokta na mke wake. Dokta na mke wake wanafika. Mfalme anasema dawa ulionipa haijaleta matokeo yoyote, ni sawa na kunipa chai tu ikajaza tumbo, lakini sio matibabu. Mfalme anamwambia dokta mwenyewe aende kuandaa dawa. Jabali na Jaguar wanaenda kumsimamia dokta kuandaa dawa hiyo. Wakati anasaga saga dawa ile, Jabari anamjia mawazo ya miaka mingi iliyopita akiwa na mdogo wake akimwandalia dawa ya kidonda chake. Walikuwa wakipendana sana Jabari na mdogo wake. Dawa ilipokuwa tayari, moja kwa moja ilipelekwa kwa mfalme. Akiwa anamkabidhi dawa, dokta anajaribu shambulio la kummaliza mfalme. Mfalme anadaka mkono. Dokta alivyoona jambo limekuwa zito akayeyuka. Mfalme akiwa anajitamba, anatokea dokta akiwa ameleta dawa kwa usimamizi wa Jabari. Mfalme alishangaa sana kwamba huyu na yule aliyetoka ni tofauti au ni mchezo gani anachezewa. Alipokea dawa lakini kwa umakini mkubwa sana, kisha akamruhusu dokta aondoke. Kumbe yule aliyejifanya dokta kule kwa mfalme ni mwanamke. Leo ametokea kwa sura ya dokta, kisha akajibadilisha kurudi katika muonekano wake halisi. Anawakuta wawili hao wakiwa wanalia kwa uchungu. Nini mfalme anawafanyia kuwapa adhabu ya kukaa na kichwa cha mpendwa wao? Na hayo yote mfalme anafanya ni kumtaka Mwijaku asije akafanya kama alichojaribu kufanya baba yake. Usiku mfalme amekaa na Amaka. Amaka anampa mfalme ujumbe kuhusu yule mwanamke mchawi aliyeingia kijijini. Anasema ni kiongozi wa ibada za Black Moon. Anasema najua unamjua vizuri, lakini unataka kusikia kutoka kwangu. Amaka anasema hofu yangu ni kwamba mwanamke huyo anaweza kuleta machafuko. Mfalme alicheka na kusema acha alete hayo machafuko, siogopi, maana mimi ni dragon, kinywa changu kinatema moto. Kwa sasa nahitaji utamu. Wakiwa wanaongea wanacheka. Mara mfalme anahisi uwepo wa ugeni katika jumba lake la kifalme. Wote wanakaa kimya na kutazama huku na huku kama wangeweza kuona chochote. Mara anatokea kiongozi Black Moon, mchawi hatari. Alikuja tu kuangalia mazingira kisha akasepa. Aliporudi katika tempo yake, alikuwa na mabinti wengine waliokuwa wakifanya kazi pamoja. Wote kwa pamoja wanaamua kufanya mapambano dhidi ya mfalme. Mmoja anasema namfahamu mfalme anapenda Kontusi na anapenda Inye. Niruhusu mimi niende nikamtongoze na kisha niondoe uhai wake. Kiongozi anamruhusu binti aende, lakini ahakikishe anarudi na kibamia cha mfalme. Mfalme akiwa kwake anafanyiwa masaji, anahisi uwepo wa kiumbe mpya katika himaya yake. Anawaruhusu michepuko wake waondoke na mchawi kutoka Black Moon anajitokeza. Mfalme alipomuona akamtamani na kwenda kumdabangula. Black Moon wakapata signal. Kiongozi anamtuma binti mwingine aende kumsaidia mwenzie. Alipofika anajaribu kumfokea mfalme. Mfalme anamnyamazisha na kumwongoza ndani kwenye chumba cha midabangulo, chumba cha mizagamuo. Kiongozi wao anapata taarifa na sasa kuamua kwenda mwenyewe kuokoa jahazi.
Anafika anaulizia wanaye wako wapi. Mfalme anasema najua kinachokusumbua wewe ni upwiru. Najua hata wachawi mnakuaga na upwiru. Yule mwanamke akaona kama mfalme anaidhalilisha Bland. Akajaribu kupambana lakini mfalme akamshinda nguvu. Na hatimaye na yeye akazagamuliwa. Siku zilipita, leo anaonekana mgeni kuingia katika falme ya Melemele. Kuna mzee anatokea na mgeni huyu anamuuliza, samahani, hii ni Melemele Kingdom, mimi naenda Kumaya Kingdom. Mzee anasema haujapotea, hii ndio Kumaya Kingdom, ilibadilishwa jina na kuitwa Melemele Kingdom. Kisha jamaa anaondoka. Mgeni yule aliingia Melemele Kingdom taratibu akiwa anatembea na kujaribu kuuliza watu wengine kama hii ndio falme ya Kumaya. Lakini kila mmoja anasema hapana, hii ni falme ya Melemele. Mfalme anapata ujumbe wa mgeni aliyeingia katika falme yake na haraka anamuita Jabari. Jabari anafika na kumwambia kuna mgeni ameingia Melemele Kingdom, nataka uende ukamtafute popote alipo. Linatoka jeshi lote la mfalme na kwenda kumtafuta mgeni huyo. Cha ajabu wanamuona mgeni huyo lakini hawakuweza kumtambua. Akiwa ametulia mfalme, mawazo yamemjaa, anakuja moja ya mchepuko wake na kuanza kumuuliza, je, una njaa? Mfalme alimkaripia na kumfukuza, akamwambia jana ndio nini ulifanya? Wakati wa mizagamuo umekaa kimya. Kwamba mimi nina kibamia hata nikiweka unahisi kama mswaki tu upo mdomoni. Ulikuwa unagunaguna tu. Nini? Ulinikwaza sana. Lakini ghafla anakuja Jabari na kutoa taarifa kuwa hawajamuona mgeni huyo. Mke wake anasema naomba unisamehe, ila kwa sasa nipo tayari kukufurahisha. Mgeni akiwa polini anachuma dawa, alisikia kelele za binti kuomba msaada. Alitoka mbio na kuelekea sauti inapotokea. Alikuta vijana wawili wanataka kumbaka mrembo. Alimsaidia, lakini wawili hao kila mmoja alionekana kuvutiwa na mwenzie. Usiku ulipofika, yule mgeni ambaye tutamtambua kama Olumaide alikuwa anapika pika, lakini kichwa chake kimejaa mawazo ya kile kilichotokea mchana. Olumaide kweli alimpenda Obiena hadi alijishangaa imekuwaje, mbona anamuwaza sana. Kila alipojaribu kujizuia alishindwa. Obiena pia alimsimulia mama yake kile kilichotokea mchana alipoenda kuchota maji. Pia akamsimulia jinsi ambavyo Olumaide alivyomsaidia. Lakini anasema cha ajabu, akili yangu nashindwa kuizuia kufikiria kuhusu yeye, vile jinsi alivyo, ukarimu wake, macho yake. Baadaye anashituka, alisahau kabisa kama anaongea na mtu mzima kama mama yake. Anaomba msamaha. Lakini mama yake mfalme anasema wala usijali, najua huo ndio upendo. Anasema unanikumbusha marehemu mume wangu. Alikuwa ni mtu mwenye upendo sana, gentleman, lakini huyu shetani ndo alikatisha maisha yake. Obiena alishituka sana, lakini mama alimwambia iwe ni siri yako, usimwambie mtu yeyote kama unakithamini kichwa chako. Kisha akaondoka. Usiku huo ulikuwa ni mgumu kwa mfalme, kwani alijaribu kutumia rada za kichawi kumtafuta Olumaide, lakini ilishindikana. Mfalme anaamini sana uchawi wake, hivyo anaamini atampata tu. Kulipokucha, Olumaide akiwa matembezi anaona wanakijiji wote wanakimbilia anakotoka. Akamsimamisha Obiena na kumuuliza, haya, mnaenda wapi? Obiena anasema tunaenda kumwabudu mfalme, mfalme ni Mungu wetu. Olumaide anasema hapana, mfalme ni binadamu, kwa nini mnaenda kumwabudu mtu? Akamzuia Obiena asiende kwenye ibada hiyo. Obiena alikubali japo moyoni alikuwa na hofu sana. Walienda hadi pembezoni mwa bwawa na kuanza kupiga stori. Olumaide alimueleza Obiena jinsi moyo wake unavyohisi. Obiena alikubali na love ikaendelea. Jabari pia hakuacha kumuwaza na kumuota mdogo wake. Kweli alimpenda mdogo wake. Jabari alikaa na mjumbe wa kijiji na kumueleza maumivu yake kuhusu kifo cha dada yake. Leo michepuko inatoa burudani kwa mfalme. Mara nje anasikia wake zake wanagombana, anawaita na kuanza kuwaonya. Anawaambia, angalia wenzenu wanapambana kunifurahisha, nyie mna kazi ya kugombana. Aya, shida nini? Mke mkubwa anasema huyu mwenzangu ni ubinafsi, namwambia leo zamu yangu mizagamuano, anataka kuja yeye. Mke mdogo anasema huyu jana alisema ni zamu yake kuzagamuliwa, nikaona anajivuta vuta, mimi nikaamua kuja. Leo ni zamu yangu, anataka kuja yeye. Mfalme anasema yani nyie makelele yote hayo ni hiki kibamia. Nyie sina furaha kabisa na nyie. Wewe mke mkubwa, juzi nakwambia inua mguu, umekaa tu. Na wewe naye lione kwanza, nakwambia pipi haitafunwi, inalambwa. Wewe unatafuna na mimeno yako kama jini. Ebu kenua, ebu onesha ulikuwa unatafunaje pipi ya kijiti. Mke mdogo anaonesha. Mfalme anasema sasa hivyo kweli, wanawaambia michepuko waoneshe jinsi wenyewe wanavyoilamba pipi. Anasema mnaona haya, nendeni chumbani wote wawili mkafanye mazoezi na kuja. Walipotoka Jabari anakuja na kumkumbusha mfalme kuwa muda wa sherehe za ibada umekaribia.
Mfalme anamtaka Jabari aandae kila kitu na anasema natumaini kutakuwa na kontusi za kutosha safari hii. Jabari anasema ndiyo mfalme. Olumide anaendelea kuenjoy na Obiena, lakini Obiena anasema lakini kuna jambo tunatakiwa kufanya. Olumide anauliza ni jambo gani? Obiena anasema kuna jambo la kiimani inabidi tukafanye kwa mfalme. Olumide anasema sawa, mimi nipo tayari, twende. Walienda hadi kwa mfalme. Walipofika, wengine walikuwa ndio wanasikiliza maelekezo kutoka kwa Jabari. Jabari anasema kesho mnapokuja kwa ajili ya shughuli za ibada, hakikisheni kontusi imenyolewa vizuri na mmejitibia kutokana na maambukizi yote ya magonjwa.
These are important things.
Wote wanajibu sawa. Jabari anasema kumbukeni kuwa mfalme hapendi kontusi yenye harufu mbaya. Baada ya watu kuondoka, Obiena na Olumide wanamwambia Jabari kuwa tumekuja kwa ajili ya kupata maelezo ya ibada ya kesho. Jabari anasema natumaini umesikia maagizo yote. Obiena anasema ndiyo, na nimejiandaa vizuri, kontusi imenyolewa vizuri. Olumide anashangaa, nyie, mbona mimi sielewi? Ibada na kunyoa kontusi kunahusiana nini? Obiena anasema kwa utamaduni wetu, mfalme lazima alale na wanawake wote kabla hawajaolewa. Olumide anasema ni tamaduni gani hizo?